Naitwa Angel Katusime Jovin. Leo tunakuja kuongelea kuhusu ugonjwa ambao unaitwa Marburg. Naenda kuwa nauliza maswali, naenda kuwa mnanijibu. Je, uliwahi kuchukua hatua yoyote ili kujikinga na kujikinga na ugonjwa wa Marburg?
Ndio. Njia za kujikinga na Marburg: kutumia maji tiririka, kutumia sanitizer, kuepuka mikusanyiko ya watu.
Kuna swali lingine hapa. Je, ilikuwa rahisi au ngumu kuchukua hatua hizo kipindi mnachukua hizo hatua za kuepuka na ugonjwa wa Marburg? Ilikuwa ngumu au rahisi kwenu kuepuka hiyo vitu vya kujikinga na Marburg?
Ilikuwa ni ngumu. Kwa majina naitwa Amina Marco. Kwa sababu pale ulipokuwa ukikusanyika hata na rafiki zako, ukitaka kushikana mikono ilikuwa ni ngumu, pia moyo unakusita usishikane kwa sababu huo ugonjwa unatokana na unatokana labda na kushikana mikono na wenzio. Pengine ilikuwa ni ngumu kwenye ile mikusanyiko, ulitamani kukusanyika na wengine, lakini kwa sababu ya ule ugonjwa uliona ni vigumu kukusanyika, na hivyo uliyafanyaje? Ulitamani kukusogea mbali ili huo ugonjwa usikukumbe.
Unadhani kuna hatua nyingine zinazoweza kuchukuliwa ili kuzuia maambukizi ya Marburg siku zijazo?
Ndiyo. Kwa majina naitwa Rebecca Joseph. Unaweza kuepuka huu ugonjwa kwa siku zijazo kwa kutumia maji na sabuni kwa kunawa mikono. Ndio unaweza ukazuia huu ugonjwa wa Marburg.
Je, unadhani hatua hizi zote ni muhimu kwa kiwango sawa au kuna mojawapo ambayo ni muhimu zaidi na kwa nini? Yaani hizi hatua zote
Za kujikinga.
ni muhimu au zote ziko kwa kiwango sawa au kuna mojawapo ni muhimu zaidi kuliko nyingine?
Zote ni muhimu kwa sababu zote zinatokana na huo ugonjwa. Kimfano tuseme kwenye mikusanyiko, kushikana mikono, pia hata pia kuwa karibu, kuwa karibu na mtu mwingine. Zila zote ni muhimu. Kwa nini? Kwa sababu zinatusaidia kuepuka huo ugonjwa na tusipate maambukizi ya haraka.
Unadhani kuna tabia gani au mienendo fulani inayoweza kuongeza hatari ya kuambukizwa Marburg?
Fulani sikujua majina.
Veredi.
Hapana, kwa sababu tuna ndoo za kunawia mikono tunapoenda chooni, kutoka lazima tunawe mikono kabla ya kuingia darasani, na tunaepuka kupeana mikono kwa kusalimiana kwa kugusana mikono.
Swali letu la pili, ikiwa wewe au mtu yeyote katika jamii yako atapata dalili za Marburg utafanya nini?
Ikiwa mtu yote katika jamii yangu atapata dalili hizo, nitatoa taarifa kwa jirani au kumpeleka katika vituo vya huduma vya afya.
Ni dalili gani zinazosababisha uamini kuwa mgonjwa anapaswa kwenda kituo cha huduma za afya? Melesiana.
Kwa majina naitwa Melesiana. Dalili ambazo mgonjwa anaweza kupata ni kama vile homa kali, vipele, kutapika, kuhara, kukohoa, kukohoa damu.
Unakabiliwa na changamoto zozote za kupata huduma za afya kwa ajili yako au familia yako?
Sikabiliwi na changamoto yoyote kwenye jamii yangu ya mtu anayekisiwa kwamba ana ugonjwa.
Naona kuwa hamna dalili zozote katika shule yetu kupata huo ugonjwa kwa sababu tuko katika eneo salama ambayo inaweza kutustiri. Usafiri upo, kila kitu tunahudumiwa hapa shuleni, nesi upo. Kwa hiyo tutapopata changamoto au dalili yoyote tunaweza tukatoa kwa taarifa kwa mwalimu au daktari wa shule.